Moja. Watu wetu, jamii kubwa katika taifa la Kenya kama hii yetu, masuala ya kitaifa yakiongewa, sisi hatuko, maana tumegawanyika. Hawa wanaenda pande hii, hawa wanaenda pande hii, mpaka jamii ndogo inaongoza sisi. Ile ukosefu wa heshima na madharau ambayo yameonyeshwa katika Malava hii tangu hii kampeni ianze ya Malava constituency, tangu Malulu Injendi wake, ni madharau ya hali ya juu. Watu wamekuja wamepiga kambi hapa, wamekita mizizi hapa, wanatuambia sisi msichague huyo ambaye mnataka, chagua huyo ambao hao wanataka. Nyinyi mtakubali maneno kweli? Mnakubali maneno? Sisi tumesema tutachagua viongozi wetu wale ambao tunataka. Vile hao wanachagua viongozi wao, sisi hatuwezi kuwasumbua huko, hao pia watupatie nafasi. Kwa sasa watu wengi wa Malava hata wajui Seth Panyako anawania hii kiti na nani, kwa sababu mwenye anaongea mingi, mwenye anatukana watu, mwenye analeta pesa anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaambia vijana wetu ati wasimame wacheze, wadansi kidogo, anasema umedansi vizuri, wewe rudia, umedansi vizuri. Mimi heshima, mimi utovu wa heshima, hiyo madharau katika pande hii ya Western. Tumesema nini? Tumesema nini? Watu wangu, nikisema Panyako sema eh? Sema mjumbe, Panyako, Panyako, Panyako. Yule mtu ambaye analetwa na wageni hapa akishachaguliwa, kazi yake itakuwa ni kufanyia wale wageni, hata kuwa mjumbe wetu. Na watu wetu wanaumia kwa sababu hatujaweza kuchagua viongozi ambao wanajali maslahi yetu sisi. Nilikuwa naambiwa hata hapa Malava, hii kazi mnafanya yote, kama kuna constituency ambaye inachangia pesa kabisa kwa treasury kwa Western yote ni Malava hii. Lakini nyinyi mnakaa kama mko na pesa kweli? Pesa ya Malava inaenda wapi? Mpaka Malava yenyewe hata hakuna bank. Pesa yenu iko wapi? Mahali ambapo hakuna pesa hakuna bank. Mahali ambapo hakuna bank ni dalili kwamba watu hawana nini? Hawana pesa. Pesa yetu inaenda wapi? Wamama ndio wanaenda kutoa pesa ya miwa kule Kakamega, wanakuwa konde huko. Wengine wanaenda Webuye kule wanaibiwa pesa yao. Na viongozi wetu hawaoni hiyo maneno. Hata hii Malava sub town naambiwa hata district hospital hakuna. Watu wako na health center peke yake. Alafu mtu anakuja hapa anaanza kuwadanganya na matinga ya barabara, anaanza kulima barabara hapa, anasema ameleta maji, amesema tajiri vijana yetu, na wanasema kwamba Mluhya ni mtu mjinga, ati ni kama kuku unamtupia mahindi hivi, anaingia kwa uteo alafu unafunika na unashika. Mnakubali maneno watu yangu kweli? Mtakubali maneno? Sisi tumekuwa tunasema sasa 2027 itakuwa ni mwaka wa kukomboa jamii ya Waluhya. Mwenyezi Mungu kwa mipango yake akachukua Mheshimiwa Malulu Injendi, akatupatia nafasi ya kudhihirishia Kenya kwamba for the first time in the history of this republic Mluhya mwenyewe atajisimamia. Alafu nyinyi watu yangu kweli ni ungwana, ati mimi nitoke Trans Nzoia, Mheshimiwa Khalwale awache kwenda kwa bunge, hata Malala wote wanakuja tuwaombe kura, ati msipigie Faruk, upigie Panyako. Watu wangu kweli sisi tukuje tuwaombe kupigia kura Panyako, na mnajua yule mjamaa mwingine ni project ya watu ambao hawatupendi, watu ambao wamemaliza factory zetu zote. Hakuna factory hata moja mkoa wa Magharibi, hata moja. Factory za miwa Mumias ilikufa, Nzoia wamenunua, ukienda kule Kitinda zilikufa, Pani Pepe ilikufa, na mahali hakuna factory, ajira inatoka wapi? Ona watu wetu vile tunakaa. Hawa mama wamefunika vitambaa kwa kichwa, maana hawajui saluni inakaa namna gani, ndio? Mama anavaa nguo moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Hapo na Jumapili kwa nayo kanisani, anakuja anatoa, anakuja anaweka kwa kabati. Umaskini wa hali ya juu. Alafu viongozi wetu ambao wako kule mbele wanasema ati wakishiba ati watu wa Malava wameiba. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Hata by election ya Malava yenyewe hawezi leta viongozi wale wanajifanyaga namba tatu Mudavadi na Wetangula. Wanaleta Faruk, anakuja anawapangia kazi, asema wewe ongea kaa chini, wewe ongea kaa chini. Heshima gani hiyo?
Sasa hii ni wakati wa kujikomboa, wakati watu wajitolea mhanga 1963 wakafukuza mzungu. Wakati wetu inafika 2027 ya kufukuza wale watu ambao wametunyanyasa miaka mingi, pia tukae kama Wakenya wengine. Ati mtu akitaka maid anapiga simu hapa Vihiga. Ati mtu akitaka watchman anapiga simu hapa Butali. Ati ukitaka mtu ya kuchimba kaburi unaenda kule Bungoma pale kwa Bukusu. Ati ukitaka si mtu ya kufanya nini, kuchinja kuni kwa matanga unatafuta Mluya. Ati ndio kazi ya Mluya. Nyinyi watu mnaonaje hii maneno? Watoto wetu wamesoma, wako na madigrii, wamedanganywa na bodaboda. Ati ni kazi ya bodaboda. Hizo kazi zote sio mbaya, lakini wacha tu balance. Wengine pia tuende kule Nairobi, tuende kwa jeshi, tuende kwa Navy, upate pia Mnandi ni watchman ama namna gani? Upate pia Mtuge anachimba makaburi ama namna gani? Yaani tu balance Kenya ikue sawa sawa. Sasa juzi wamekuja hapa Kakamega wakaleta kitu inaitwa Nyota. Wakalonja hapo. Ile rais amefanya ni kwamba amechukua vijana 20 20 kila polling station, wameweka kwa Nyota program, wamelipa shilingi 50,000. Hiyo mpango ya vijana wetu na wengine labda mko hapa ni kwenda kuiba kura, Seth Panyako asukue nini, asukue mjumbe. Tumeonea 18. Vijana wetu msikubali hii utumwa, haitakwisha kama bado mnakubali kutumiwa. Siku ya kura, mimi nataka mama zetu, vijana wetu, wazee wetu tujitokeze kwa wingi, tunapiga kura, tunachunga kura mpaka ihesabiwe, si ndio? President wa taifa la Kenya kuendesha serikali imemshinda. Alikimbia kwa Raila Odinga akamshikilia shikilia kidogo, Raila akaaga dunia. Sasa mambo huko imeumana huko. Serikali inaenda kwa mteremko kama mkokoteni ambaye haina break. Kitu inaweza kufanyika anytime. Ndio mnaona madaktari wanalia, wakulima wanalia, malekchara wanalia, hata kwa ajili ya askari walikuwa wameshindwa. Commission inapigana na Police Service, wote wa serikali moja hawezi kubaliana mpaka wanapelekana kotini. Kenya haiwezi kuwa nchi ambayo inaendelea kama inaongozwa na watu ambao wanabahatisha. Na ndiposa sisi tumesema 2027 tunataka kuokoa Kenya. Kuna wale ambao wanaamini ya kwamba rais ambaye yuko kwa kiti hawezi kutolewa, mnadanganywa. Sisi tutadhihirisha 2027 kwamba inawezekana kumuondoa rais ambaye kwa kiti aende nyumbani na Kenya haitachomeka. Ruto aende ama asiende? Aende ama asiende? Nikisema harambee, sema one term. Na mimi nataka hapa mupige one term mpaka State House isikie. Harambee! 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 Kukuwa rais wa Kenya lazima Mwenyezi Mungu aweke mkono. Mheshimiwa Mwenyezi Mungu alikubali Ruto akakuwa rais wetu kwa miaka 5. Hii miaka 5 imemuumiza, amevunja baraza la mawaziri mara 5, lazima atavunja tena. Aunde ingine. Tutaokoa yeye 2027. Hii kazi nafinya yeye sana. Maana kila kitu anasema ni ngumu. Tukisema ajira anasema ni ngumu. Tengeneza barabara anasema ni ngumu. Kutengeneza Mumias anasema ni ngumu. Hata capitation ya watoto school fees kuanzia mwaka ujao, watu wa Kakamega sikieni, free day secondary school imekwisha, mutakuwa mnalipa fees. Wamepunguza capitation, wameintroduce fees. Ile mfumo ambaye Mheshimiwa Kibaki alileta imekwisha. Hii pesa inaenda wapi? Nani alisema Kenya hii lazima tukuwe na watu wachache ambao ni matajiri, alafu wale wengine wengi wote wanakuwa ni maskini? Sisi tumesema sasa, tumeamua. Na wengine tuko na makende ya chuma kama kifaru. Hakuna kutishwa na mtu, hakuna kutishwa na mtu. Kakuja kwa maslahi ya mwananchi wa Kenya, hakuna uoga, si ndio? Mambo ya uoga tunasema nini? Uoga, mapendeleo, umaskini, kunyanyaswa. Watu wangu wa Kabras, 2027 choices ni mbili peke yake. Seth Panyako mtoto wetu, ama Ndakwa Farouk Kibet ambaye ni project. Nyinyi wenyewe mtachagua. Mkiamua kupatia hawa watu kura, Umetuletea sisi wote aibu, hatutawahi kuamka tena. Hata ile mipango ambayo tuko nayo itaharibika, maana watasema kama hii moja mmeshindwa na Faruk, na hii ya taifa la Kenya mtashindwa namna gani? Watu wa Kabras, tuko pamoja, tuko pamoja. Mtasimama na mimi, mtasimama na sisi, mtapigia Seth kura. Wacha nione watu wa Seth, watu wa Seth, waje Seth. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa ningependa nichukue nafasi hii nimkaribishe kwa heshima, kwa taadhima, hata kabla hajaapishwa, maana amengojea kuapishwa peke yake. Nimkaribishe mbunge mpya wa Malava constituency, Mheshimiwa Seth Panyako.
Hey. Haya. Haya bandu benu kume mrembe. Mubere. Muyanzire. Muyanze khole viongozi bano. Muyanze khole viongozi ba Baluya. Hata siniyanzire sana. Yokhuranga bandu banje belukume murie muno ekura ya mwamba 2017. Murie muno ekura ya mwamba 2022. Mulachende nasi handi. Mulachende nasi handi. Umanye nibere mushamari DAP. Nekhola ndi DAP muri chui. Nekhola ndi chui muri. Nekhola ndi ingwe muri amatere ita. DAP. DAP. Chui. Chui. Ingwe. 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 Leopard. FC Leopard. Yaani alama pia ni ingwe ita. Lakini tawe tunatumia kufukuza wakora ita. Nenya umrabarere. Amazi kane kawe la mjingo dienyu. Enyanga nyenjeire amazi kane kore mjingo dienyu. Basi mwahanduma ile raha yakwe. Yaani kunyala kubona amazi anakaye halaza kuri sanamu na nyinyi hamtumii. Na sisi ndio tunapeleka tax kubwa sana kwa Kakamega. Emalava iranga 110 million Kakamega County kila mwezi. Lakini hawezi fika nyinyi kwa nyumba. Niende nipiganie hii maji hapa. Nipiganie muyapate. Hiyo itakuwa kazi yangu ya kwanza. Vitu ambaye nasema nitasaidia nyinyi hapa. Hapa. Mko na soko hapa. Kwa nini hakuna soko? Mnapeleka mwingi sana. Niende nisukume kanda bongo maana lete soko. Nisukume lete soko. Jamaa kupaka nywele mbona hajapata? Na huyu jamaa kupaka soko na nyinyi mnapeleka ushuru Kakamega. Niende nipiganie hiyo. Kabari ya hapa tena kalangale constituency kweli. Bana wa Mrembe. Ni maana Lukume Primary School, Lukume Secondary School, yeye anaweza shangala kuli soko inaita. Hiyo nikiingia mara moja ni kuweka fence, ndio? Primary na secondary, ndio? Ndio shule zetu zilipo. Mtu asiingie kwa shule ya haribu serikali. No shule yake nako. Mlenya nako. Chivile Primary School. Na amanyendi abalimu bara staff room mukilasi ya basomi. Ninzi nyireo shindu shokuranga nikuchengea walimu administration block hapo Chivile Primary. So mlenya kazi yenu ikholeshe. Au hamtaki hiyo? Mlenya nako. Mimi nataka kuambia mambo ya CDF. Mimi ninasema kama mnanipa hii kiti na mmekubali, kila polling center itakuwa na pikipiki ambapo CDF atakaa hapo kuzunguka kwa maboma yenu, waleteni nyinyi mafomu mnajaza, alafu pale Shikuze kutakuwa na ofisi ya CDF. Sikarikario kila wodi itakuwa na nini CDF, alafu nyinyi mtakaa chini tukubaliane vile mnataka pesa ya CDF ifanye kazi, kwa sababu pesa ni yenu. Mapesa kesi hiyo shikariko mbunge ta shikariko wananchi, na pesa ikiwa yako kwa mfuko, sio ndio unaamua na kunywa chai ama napika keroro, si ndio mnaamua? Mnataka muamue vile pesa itafanya kazi, basi mnisukume huko, msukume ile mnasukume hiyo. Mama ni pare level ya dispenser. Emala Lakini Malava haina hata kani. Mnasukumenje nombe Malava iria. Sikileze manya mna headquarters yenu hapa na tutaiunda ikae kama Malava, si ndio? Ikiwezekana tuweke bank Malava na tuweke Shikute bank nyingine, si ndio? Kwa sababu sasa hii imekuwa West Kabras na tuko na East Kabras. Uwo ni yebula, jirani ni yebula, handuwe yebula hoida. Kwenda kupare iamuke na kila kitu. Isiamuke tena ibaki nyuma sikarikare. Nakanya kumrebelere bukalune ne malrawi na kwa sababu ya muda, si ndio? Bana be, Bashir. President Uhuru Kenyatta, nali president. Suwaza mu hospitali fumule mwana na Linda Mama Irunga. Linda ndio nani ametoa Linda Mama? Na Linda Mama. Kasongo huyu ametoa Linda Mama ndiye anasema mpe mbunge. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Mimi nauliza wewe Kasongo, pesa ya Linda Mama umepeleka wapi? Omundu ambaye ametoa Linda Mama anachenga bodaboda ama anaua bodaboda? Anachenga mama mboga ama anaua mama mboga? Anachenga mtu wa chini ama anainua mtu wa chini? Si anaua. Huyu anaweza kuwa bunge na secondary school kwa Uhuru